Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mnamo tarehe 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 9 mwezi wa tatu, kamati ya Bunge na Serikali za Mitaa ikiongozana na kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe tulifanya ziara kwenye kata mbalimbali Tanzania ambazo ACT Wazalendo ilipata uwakilishi kwa maana ya kupata madiwani kwenye maeneo hayo. Ziara hiyo haikuhusisha Kigoma Ujiji kwa maana ya manispaa ambayo sisi tunaiongoza. Lakini lengo na madhumuni ya safari hiyo ilikuwa ni kuwashukuru wananchi ambao wametupa ridhaa ya kuongoza kwenye hizo kata, lakini pia kujua na kusikiliza nini changamoto na kero ambazo wanakutana nazo kwenye maeneo yao. Kama tunavyojipambanua siku zote ACT Wazalendo, tunafanya siasa za maendeleo. Lakini pia siasa hizi za maendeleo zinatakiwa kutatua zile changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maeneo yetu. Na maeneo ambayo yanaongozwa na ACT Wazalendo tumeyafanya kama zoni za mfano kwenye taifa letu. Kwa sababu ninyi ni mashahidi na mnajua mara nyingi watu wamekuwa wakichukua nafasi lakini bila utekelezaji wa yale ambayo wamekuwa wakiahidi kwenye hizi kata. Kupitia ziara hii tulishuhudia athari nyingi za sera mbovu ya serikali hii ambazo wananchi wamegubikwa na umaskini wa hali ya juu. Wananchi hawana tena tumaini, wamepoteza tumaini. Kwa mfano kwenye haya maeneo hakuna barabara. Unapokwenda kwenye kata moja ya Mvomero kule kata ya Kikeo kule Mvomero, hawajawahi kuona gari wala usafiri wa aina yoyote. Kwa mara ya kwanza chama cha ACT Wazalendo tulifika kwenye hiyo kata tukiwa na bodaboda huku tunavuka, tunateremka milima na mabonde, lakini tulifika kwenye hiyo kata. Kwa hiyo tulikuta kuna changamoto kubwa ya barabara, lakini ACT Wazalendo tumepeleka vifaa kwenye hiyo kata kwa ajili ya kuchonga barabara. Yaani shida yao kubwa wao wanahitaji tu vifaa vya kuchonga barabara. Kwa hiyo tumepeleka vifaa kwenye hiyo kata. Lakini pia tumeweza kuwasukuma kwa ajili ya kufanya wao kazi zao za maendeleo wao wenyewe kwa wenyewe bila kujali kwamba serikali imetekeleza kwa kiwango gani. Lakini pia upatikanaji na utolewaji na uboreshaji wa huduma katika maeneo hayo tumegundua kwamba ni hafifu, na kama si hafifu haupo kabisa. Tumekwenda kwenye kata moja ya Tomondo huko Morogoro, tumegundua kuna kituo cha afya kina muuguzi mmoja tu, ambapo akiwa anaumwa tafsiri yake hakuna mtu anaweza kwenda kupata huduma tena ama kutibiwa kwenye hilo eneo. Ingawa ni jukumu la serikali kutatua kero hizo, lakini kutokana na kwamba ukweli kwamba wananchi ndio ambao wanachangia kwa maana ya kutoa michango yao ili kuingiza pato la taifa, walipaswa wapewe mrejesho wa mali wa fedha ambazo wanatoa kwa ajili ya kuchangia maendeleo kwenye taifa letu. Ingawa ni jukumu lao, lakini tumeona kwa kiwango kikubwa jukumu hili halitekelezwi. Kwa kuwa ACT Wazalendo tunasema kwamba ni chama cha kijamaa kinasukumwa na falsafa yake ya sera za siasa za maendeleo. Chama hicho kina wajibu wa kuwaunga mkono wananchi wanyonge katika mapambano ya kushughulikia na kuunga mkono kero zao. Sasa basi, baada ya kumaliza ziara hiyo, chama kilianzisha harambee. Mtakumbuka tulitoa kwenye vyombo vya habari, kiongozi wa chama alizungumza, lakini chama pia kilianzisha harambee. Lakini pia kwenye harambee hiyo tunayo furaha kuwafahamisha kwamba tulipata fedha kiwango cha shilingi milioni 42,062,000. Fedha hizo zimetuwezesha kupata mabati 1337 kwa ajili ya ukarabati wa zahanati, kwa ajili ya ukarabati wa shule, kwa ajili ya ukarabati wa vituo vidogo vidogo vya watoto, nursery school zile. Lakini pia kulikuwa na changamoto kubwa katika kata ya Sale kule Ngorongoro. Walikuwa wamejengewa tenki kubwa la maji, lakini kupitia fedha hizi tuliweza kupata valvu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu sasa ya maji ya kusambaza maji kwenye hiyo kata ya Sale. Lakini kupitia fedha hizi hizi pia tulipata vifaa vya ukarabati wa barabara kama hapo nilivyoeleza kwenye kata yetu ya Kikeo, na mliona namna ambavyo tunavisambaza. Pamoja na upatikanaji wa vifaa hivi, bado tuna uhitaji wa fedha takriban milioni 33,288,000 ambazo zitawezesha pia kupata saruji Mifuko 252 nondo kwa ajili ya ukarabati wa madaraja. Maanake unafika sehemu zingine unakuta hakuna daraja kabisa kwa maana ya kivuko. Miaka yote toka tumepata uhuru watu hawana kivuko. Lakini pia watu hawana maji. Unakuta sehemu moja ng'ombe wanakunywa maji hapo, mbwa wanakunywa maji hapo, wanyama na binadamu wanashirikiana kunywa maji. Kwa hiyo kwenye maeneo kama hayo tumetafuta mtaalamu ambaye anakwenda kuangalia kama kiwango cha maji kinaweza kupatikana. Kwa hiyo fedha hizi pia tutazitumia katika feasibility study ya mwanzo kwa ajili ya kupata kutengeneza visima vya maji kwenye maeneo hayo na kuyasambaza kwenye maeneo tofauti ya maeneo hayo. Lakini pia tuna changamoto ya mabati yaliyobaki 1343 kwa ajili ya madarasa kama nilivyosema na zahanati. Tunachukua fursa hii kuwashukuru sana wananchi, wanachama ambao wamechangia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tunapata hivi vifaa na kuvisambaza. Hivi ninavyozungumza na nyie, tumepeleka mabati kata ya Misungwi Mwanza, tumepeleka mabati kata ya Kikeo, tumepeleka mabati Mvomero kata ya Ruale Mvomero, tumepeleka mabati Tomondo Morogoro, tumepeleka mabati Manyara kule Ngorongoro Sale, tumepeleka mabati Nambis kata ya Nambis iko nafikiri ni Manyara kule juu. Lakini pia tumepeleka hizo valvu kwenye kata ile ambayo haina maji. Kwa hiyo changamoto ni kubwa kama tulivyosema. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wananchi ambao walikuwa wakichangia chama chetu, vile tunavyosema kwamba sisi tunafanya siasa za maendeleo, siasa ambazo zinashika na kukamata kile ambacho tunakizungumza. Tunawasihi waendelee kuchangia ili tuendelee kukamilisha hizi changamoto ambazo bado hatujaweza kuzimalizia. Asanteni sana ndugu wananchi na waandishi wa habari, ninawashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.